Wakati wa maombi mtumishi aliniambia anamuona mtu aliyesimama mbele ya mtoto wangu wa kike. Na nilipoondoka mahali hapa nilienda nyumbani na vitendo vya imani nikiwa na maji pamoja na fruto. Mtoto wangu alikuwa ameshapitisha muda wa kujifungua. Nilipofika na yale maji, nilimpa yale maji akawa ametumia vifuniko vitatu. Kuamkia Jumatano, Alhamisi, Jumatano akawa anaumwa. Alhamisi nikamchukua asubuhi sana nikampeleka Liganga, na ile ile siku ya Alhamisi Mungu alimfungua akawa salama. Namshukuru Mungu kwa hilo. Sifa na utukufu namrudia Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi mazuri tena. Karibu tuombe nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Stella, natokea Maji ya Chai. Nashukuru Mungu, kuna siku nabii alisema kwamba msizime simu. Kuna dada yangu mmoja nilimkopesha hela 100,000 anzia 2014. Jumanne ya juzi akanitafuta. Mimi simu lakini nikapokea, nikamuuliza wewe nani? Aliuliza mimi hapa ni fulani za wewe, nikamwambia salama. Maana ndio nataka nikutumie ile pesa yako ambayo nilikulipa kipindi kile 2014 mpaka leo. Nikiomba dadangu ile pesa yangu vipi? Akasema mdogo wangu nataka usijali, nitakupa. Lakini ile siku nabii akasema msizime simu. Jumanne juzi nashukuru Mungu amenipigia simu mwenyewe, akanitumia pesa yangu mwenyewe 100,000. Ni
Sifa na utukufu ndiko nani?
Bwana Yesu.
Karibu tuombe nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ginesi, natokea maeneo ya Mji Mpya. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa muujiza alioutenda. Nyumbani kwetu tulikuwa na ujenzi, sema tulikuwa tumepigwa stop. Hela ipo lakini wazo la kusema kwamba nyumba ipauliwe hakuna. Nyumba ilipofika lenta, mafundi wakaja kupandisha ile mistari ya juu ya lenta. Ilikuwa siku ya Alhamisi, wakakuta kinyesi kwenye vyumba viwili. Wakajenga Alhamisi tena inayofuata asubuhi mafundi wakaja tena wakakutana na kinyesi mwaka juzi. Mwaka jana namshukuru Mungu baada ya kumwaga vifaa vya imani na kudumu kwenye maombi, namshukuru Mungu tumepaua. Tunataka kumalizia nyumba ila Mungu ametusogeza. Namshukuru Mungu, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Karibu tuombe nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline, natokea Tengeru. Na ushuhuda katika yale maombi 12 tulikuwa tunaomba. Ukasema mtumishi, kila ombi utakalofanikiwa unaweka tiki. Sasa Mungu akanisaidia, mtoto, nilikuwa mjamzito, nilikuja hapa. Mungu nikaomba mtoto wa kike na Mungu amenipa. Namshukuru Bwana Yesu wa madhabahu hii. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Pigie tena Yesu makofi mazuri. Karibu tuombe nini ambacho Yesu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Agripina Gosbet, nimetokea Sabato. Mwaka jana nabii alitugaia karatasi akatuambia tuandike maombi, kila mtu aandike kitu anachokihitaji, apeleke ofisini alafu awekee mikono. Mimi nilimuomba Mungu kwa madhabahu ya ukombozi anipe mtoto wa kike, nikapeleka ile karatasi ofisini, nabii akaekea mkono. Alivyoiwekea mkono pia akanipaka mafuta kwenye paji la uso. Nikamuuliza nabii, naomba uniambie nimebeba mtoto gani tumboni? Akaniambia naona wewe unataka mtoto wa kike. Nikamwambia ndio. Akaniambia nenda umepata. Nilivyoenda nilienda na maswali mengi sana, nikawa najiuliza hivi kweli nina mtoto wa kike? Sikuwa naamini. Nikarudi Alhamisi siku ya ibada ya mtu mmoja mmoja, nikamuuliza tena nabii, naomba uniambie nabii, nimebeba mtoto gani tumboni? Akaniambia huyo huyo unayemtaka. Nikamuuliza tena mara ya pili, naomba uniambie nimebeba mtoto gani tumboni? Akaniambia huyo huyo unayemhitaji. Nikamwambia kwa hiyo baba, nikanunue nguo za mtoto wa kike. Akaniambia, akanicheka, akaondoka. Nikarudi nyumbani. Alipokuwa akitugea karatasi akisema kila mtu aandike maombi anayohitaji, nilikuwa mstari wa kwanza namwambia Mungu, naomba unipe mtoto wa kike. Na pia akisema toeni sadaka ya Injili muitamkie neno, mimi namwambia Mungu namuhitaji, naomba unipe mtoto wa kike. Mwisho wa siku nilimsubiri Mungu atende yake.
Nimesubiri siku ilivyofika kujifungua, nilijifungua nikajifungua mtoto wa kike. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya ukombozi. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.